Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka hii ni meza ya duara ya ATV Africa, na meza ya duara ni kipindi ambacho kinatupa wasaa wa kujadili jambo kwa kina zaidi, na leo tunaitizama Madagascar. Madagascar imeingia kwenye mzozo baina yake na shirika la afya duniani WHO pamoja na Marekani baada ya Madagascar kutangaza kupata dawa inayotibu ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Na tunamtizama rais wa Madagascar bwana mdogo Andry Rajoelina ambaye aliweza kutangaza dawa hiyo iliyopewa jina la COVID Organic ambayo imetengenezwa kwa mitishamba kupitia kwa mmea wa Artemisia ama pakanga kwa Kiswahili, ambapo Rajoelina amesema dawa hiyo imefanyiwa majaribio kwa watu wawili na imeweza kuleta ufanisi mkubwa zaidi, ambapo mpaka sasa hivi Rajoelina amesema dawa hiyo itagawiwa kwa raia wote wa Madagascar na wataweza kuitumia dawa hiyo kama tiba mbadala ambayo itaweza kutibu ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa TV Africa, utakumbuka kwamba mpaka hivi sasa Madagascar ina wagonjwa 121 na tayari hawana kifo hata kimoja kilichotokana na ugonjwa wa coronavirus. Lakini sasa mada tunachotizama hivi sasa ni kwa nini mzozo ambao umejitokeza baina ya Marekani na WHO, na tayari tumeona WHO tayari imetangaza kwamba endapo Madagascar itaendelea kutumia dawa hiyo basi itasitisha misaada ambayo wanapewa ya kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa TV Africa, tunaangalia pia kwamba Madagascar imefika hatua ambayo inatakiwa ya nchi za Afrika kupambana na kuangalia namna ambavyo inaweza ikatokana na utumwa wa nchi za magharibi ya kushindwa kuwa na jambo lake, kama ambavyo tunaona kila kitu kinatoka nchi za magharibi. Lakini tunaangalia utata pia ambao umezuka hivi sasa wa WHO pamoja na Marekani kujaribu kuizuia Madagascar kuendelea na dawa hiyo. Lakini hapo hapo tunaitizama Tanzania, ambapo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kutangaza kwamba misaada inayotoka nje hususani barakoa na vifaa tiba vya kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus vilipimwa nchini hapo na kubaini kwamba barakoa zina maambukizi ya virusi vya coronavirus. Hivyo Rais Magufuli akawataka raia wake kuacha kutumia barakoa hizo, badala yake watumie barakoa za vitambaa vinavyotengenezwa na raia wa Tanzania. Lakini pili, Rais Magufuli alisema kwamba Watanzania wanapaswa kujifukiza, warudi kwenye asili yao, wajifukize kwa mitishamba, kwani kujifukiza kunasaidia kupunguza maambukizi ama kutibu ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, tunaangalia namna ambavyo ugonjwa wa coronavirus umeanza kuwa na vituko vya hapa na pale, huku nchi za Afrika zikijitahidi kurudi kwenye asili yake na kutafuta mitishamba ya kuweza kutibu ugonjwa huo usiokuwa na dawa wala tiba. Lakini hata hivyo, wanasayansi na shirika la afya duniani WHO wakiungana na Marekani wameendelea kuipiga vita bara la Afrika katika jitihada zake za kutangaza tiba za asili ambazo wao wanaamini kwamba zinatibu ugonjwa wa coronavirus, kama ambavyo Madagascar wanasema kwamba mpaka hivi sasa hawana kifo hata kimoja na wana wagonjwa 121 tu, na wanaendelea kutumia dawa yao ambayo wameitengeneza wenyewe ya mitishamba. Mtazamaji wa ATV Africa, kumbuka hii ni meza ya duara ya ATV Africa. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukaacha comment yako. Kumbuka ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika kutoka maeneo mbalimbali katika bara la Afrika. Ifanye ATV Africa kuwa mtandao wako wa kwanza popote pale ulipo duniani. Karibu.